Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko na Adamu Hussein. Majasusi wa Urusi wamewakamata wanaume watatu ambao walikuwa na mpango wa kuchunguza zilipo silaha za nyuklia za Vladimir Putin zilizopelekwa huko Belarus. Wanaume hao watatu ambao wawili ni kutoka nchini Poland na mmoja ambaye ni Mbelarus wamesalia gerezani baada ya idara ya ujasusi ya KGB kuwashutumu kwa ujasusi na kutoa habari za jeshi la Urusi. Idara ya ujasusi ya KGB huko Belarus inadai kwamba Wapolandi hao wawili walikuwa wakifanya kazi kwa maagizo ya kijasusi ya Poland, wakijaribu kufichua siri za kijeshi za Urusi, haswa ambapo Vladimir Putin ameficha silaha zake za nyuklia katika nchi washirika kwa maana ya Belarus. Ujasusi wa Urusi pia uliamini kuwa wamemkamata msaliti, afisa wa jeshi la Belarus ambaye alikuwa ameajiriwa na huduma maalum za Poland na ambaye alikuwa tayari kuachana na habari za siri kwa pesa taslimu. Inaripoti MKRU Belarus 1 TV ikitangaza juu ya propaganda ambayo ilikuwa ikifanywa na wanaume hawa watatu ambao ilidai kuwa wamekuwa wakifanya kazi pamoja kwa zaidi ya miaka 10. Hata hivyo, mpango huo haukufanikiwa. Urusi iliweza kuwanasa wanaume hao na wakati huu inaendelea kuwachunguza wakiwa katika gereza maalum huko nchini Belarus. Hata hivyo, mtaalamu wa kijeshi wa Urusi Vasily Dankin alisema kuwa ni dhahiri kwamba walikuwa na mpango wa kuweza kufichua ni wapi silaha za kinyuklia za Urusi zilipo ili tu waweze kutoa taarifa kwa mabwana zao juu ya namna ya kupambana na Urusi. Wana nia ya sehemu ya kijeshi ni wapi, ikiwa ni pamoja na ushirikiano wetu na Belarus. Data kutoka kwa kiongozi huyo wa kijeshi kutoka nchini Urusi imeeleza. Inafikiriwa afisa wa kijeshi wa Belarus alitoa taarifa za kijasusi kwa pesa taslimu, na aliongeza kuwa ujasusi wa Poland unafahamu utii kati ya Urusi na Belarus, na alidai kuwa Belarus na Urusi haziko kwenye chati, na ameeleza taarifa za msingi juu ya kile kinachoendelea, na ameeleza pia juu ya meli za Poland ambazo zinapeleka kuvuka mpaka, na wanadai kwamba mpango wa meli hizo ambazo zinavuka mpaka na kutengeneza mifumo ya ulinzi wa anga katika maeneo ya mipakani ni kwa ajili tu ya kupambana na Urusi, wakati huu wakiendelea kuichunguza. Dankin aliendelea kusema kwamba inajulikana kuwa tumepeleka silaha za nyuklia kwenye eneo la Belarus, kuhamisha mifumo ya kombora la Iskander na mengi zaidi. Wana wasiwasi sana juu ya hili, ndio sababu wamepeleka mgawanyiko mzima kwenye mpaka. Wanadaiwa kuwa majasusi na wasaliti wamepelekwa gerezani ambapo wanaweza kuhukumiwa kifungo cha muda mrefu au adhabu kali. Hata hivyo, licha ya kifungo cha muda mrefu, lakini pia wanaweza wakahukumiwa kifo pia kutokana na kile walichokitenda. Basi mtazamaji, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News.